Coast ikatolewa.
Imebaki wenyewe semaji. Eh? Kwani umefurahi? Eh?
Coast ikatolewa na yeye.
Katolewa kaka.
Ah.
Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah, kaka.
Nisiwe mnafiki.
Eh?
Una uhakika Coast ametolewa kaka?
Si shughuli yake imeishia hapo kaka.
Wewe kwa mimi na mimi. Ngoja Kapaya.
Mechi imeisha suluhu.
Eti Coast wametolewa
Aggregate 3-0.
3-0. Kwa hiyo Coast na Azam wametolewa.
Wamenyolewa.
Ni jambo la kufurahisha kwa namna moja na la kuhuzunisha kwa namna nyingine.
Okay.
Unajua sisi wakati tunashiriki michuano hii ya kimataifa, mafanikio tuliyopata yakawafanya watu waone ni rahisi kushiriki michuano ya kimataifa, lakini vile vile ikaongeza hamu, watu wakapata hamu ya kushiriki, of which ni kitu kizuri watu kupata hamu. Sasa ushiriki wa michuano ya kimataifa hayatokani na hamu, yanatokana na maandalizi na ubora wa timu. Lakini yote kwa yote, mimi niwape pole wale wote ambao wametolewa hatua za preliminary. Ni fedheha kwao, lakini hilo lisiwatie unyonge. Sana sana hapa ningependa kuzungumza na Azam FC. Coast najua wao hawana cha kupoteza sana. Ningependa kuzungumza na Azam FC. Kwanza wamelitia aibu taifa la kwanza. Yeah! Wamelitia aibu taifa, na mimi kama Ahmed Ally nimefurahi sana.
Kimya kimya.
Nimefurahi, wamerudi tayari.
Ah, wapo mjini
Nimefurahi pakubwa sana Azam kutolewa, na hili siwezi kulificha hata kidogo. Furaha yangu haina kifani kusema kweli, sababu wao walidhani ni rahisi na walidhani ni kawaida, kumbe inahitaji a very strong commitment and a very strong team.
kwenda ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo wametolewa, nimefurahi. Na wakati tunapambania nafasi ya pili tuliwaambia, you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League jamani, hakunaga Geita Gold huko, hakunaga JKT na nani huko huko, nakutana watu wameuma meno vibaya vibaya, na hatimaye limewakuta baya ambalo mimi limenifurahisha pakubwa. Lakini ningependa kuwaambia kitu kimoja, wasikate tamaa na project yao, hawako mbali sana na mafanikio. Simba tumetawala hivi sasa soka la Afrika baada ya miaka 80 na kupita. Azam wana miaka 10 tu, si miaka 8, si miaka mingapi. Yaani tafsiri sahihi ni kwamba sisi wakati tukiwa na miaka 8 au miaka 10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi. Okay, muda umeisha.
Eh,
Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki tukiwa na umri sawa na aliokuwa nao Azam hivi sasa. Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 sisi kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza.
80.
Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela na timu, sijui ana hela, asiwasikilize hao watu, aendelee kutengeneza timu. Muda utafika na yeye atachukua ufalme Afrika hapa na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima upitie madhila. Sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi 5 tukala 15. Nakumbuka hiyo, tumekwenda Kongo tukala 5, tukaenda Misri tukala 5. Yaani ilikuwa ni kashikashi kweli kweli. Lakini mwisho wa siku hivi sasa tumesimama imara. Sisi ni katika timu tishio barani Afrika, tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kukosea kwao kunawapa nafasi ya kujifunza zaidi. Muda umeisha. Muda umeisha. Muda umeisha.